Naam, nimeweza kusogezea staili tano za kukatikia muhogo wa mwanaume akakutajia siri zote ambazo hujawahi au hajawahi kukwambia. Litapiga kelele za utamu na kuropoka yote. Hizi ni staili ambazo mwanaume ukizimfanyia alafu ukawa unakatikia muhogo, basi fahamu kabisa kwamba mwanaume ataropoka siri zote ambazo hajawahi kuambia kwa sababu ya utamu ambao atakuwa anaupata. Staili ya kwanza ni mbuzi kagoma. Hii ni staili ambayo mwanamke unatakiwa kuifanya ukiwa una uteute mwingi kwenye kitumbua. Jinsi ambavyo utakuwa unakatikia muhogo mwanaume, utasikia anapiga kelele, walai ayeye mama, nina milioni 1 benki ni yako uondo wao, endelea hivyo hivyo. Hii ni kwamba kwa sababu ya hisia ambazo atazipata mwanaume lazima aweze kuropoka mambo mengi. Kwa hiyo hakikisha pia katika stadi ya mbuzi kagoma huwa na uteute mwingi, kwa sababu pale utapokuwa unakatika ndivyo utakuwa unampagawisha zaidi mwanaume kutoka na ule uteute wako ambao utakuwa nao katika kitumbua. Na pia staili ya pili ni kwamba mbanano ukutani. Hii ni staili inawafaa sana wanawake wembamba na warefu. Mwanamke anakuwa ametazama ukutani, mwanaume anakuwa nyuma ya mwanamke ameingiza mwongo. Hii staili mwanamke akikatikia mwongo litaropoka mengi li mwanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utakuwa unakatikia muhogo alafu katika staili ya mbanano ukutani, hii ni staili ambayo mwanaume lazima aweze kuchanganyikiwa kutokana na utamu ambao atakuwa anaupata na ataropoka siri zote ambazo hajawahi kukwambia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya staili nzuri sana ambayo huwampagawisha wanaume pale unapokuwa unakatikia muhogo katika staili hii ya mbanano ukutani. Na pia staili nyingine ya tatu ni kunja wewe utoboe siri zako. Hii ni staili ambayo inafaa sana wanawake mbamba kutokana na jinsi ambavyo mwanamke ukunjwa. Mwanamke anakuwa amelala kiubavu na mwanaume hivyo hivyo, ila mikono ya mwanaume inapitisha kwenye miguu ya mwanamke ili aweze kuibana kwenye mabega, yani miguu ya mwanamke ili aweze kuibana kwenye mabega ya mwanamke. Kwa hiyo unapokuwa umembana mwanamke katika hiyo staili alafu mwanamke akakatika, lazima mwanaume apige kelele za utamu, na pia lazima aropoke siri zote ambazo hajawahi kukwambia kutokana na raha ambayo atakuwa anaipata mwanaume. Kwa hiyo ni staili mojawapo nzuri sana ambayo inampagawisha mwanaume kama utakuwa unakatikia muhogo ukiwa umewekewa hiyo staili. Na pia staili nyingine ambayo ukikatikia muhogo mwanaume lazima aweze kutoboa siri ni kwamba utaniambia siri zako zote utake usitake. Hii ni staili inayofaa sana wanawake wanajua kukatikia muhogo na kujipamba. Hii ni kwamba mwanamume analala chali akiwa amenyoosha miguu na mikono inakuwa amenyoosha, alafu mwanamke anakalia muhogo alafu anamlalia kifuani mwanaume alafu anaanza kukatika. Hii ni staili ambayo inafaa sana wanawake ambao wanajua kukatikia muhogo. Kwa hiyo hii ni staili mojawapo ambayo mwanaume lazima aweze kutaja siri zote ambazo hajawahi kuambia, na pia anaweza akaropoka mambo mengi. Na pia staili nyingine ya mwisho ni kifo cha mende kuelea kiuno. Yaani hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa amelala katika staili kifo cha mende, lakini mwanzoni mwa kitanda. Kwa hiyo kiuno chake ndicho kinakuwa kinaelea bila yani bila kiuno chake kinakuwa kimeishia mbele ya kitanda, alafu kiwiliwili cha mwanamke kinakuwa kimejiegamisha katika kitanda. Kwa hiyo katika hiyo staili wewe mwanamke unakuwa unajichezea kisimi, alafu unakuwa unakatikia muhogo. Mwanaume lazima atoboe siri zote kwa sababu ya yale mauno ambayo utakuwa unakatika. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanaume kuchanganyikiwa kutokana na utamu ambao atakuwa anaupata. Kwa hiyo ni mojawapo, hizi ni staili ambazo wanaume hupata raha mpaka kwenye ubongo, hali ambayo huwafanya kuchanganyikiwa kwa muda kutokana na utamu wanaopata. Si unajua kuchanganyikiwa, mwanaume ni rahisi kuweza kuropoka mambo mengi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika mahusiano na ndoa na video za kutumbana. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0713728736. Hakikisha unanicheki WhatsApp ili kupata mafunzo.